Karibu ufuatane nami katika ushauri ninaotoa katika kipindi cha dakika chache sana, lakini dhamira ni kutoa ufafanuzi au mwongozo utakaowasaidia watu, lakini ni ushauri kutoka kwa TR Msigwa kuhusu vipimo hivi. Wajibu wako ni kuchunguza chupa ya maji muda wake, chunguza kipimo. Ili ni boksi la kipimo. Lazima ukishachunguza chupa unachunguza boksi, alafu unachunguza muda wake wa kuexpire ukoje. Nitoe maelezo mafupi juu ya picha hii ambayo unaiona hapa. Tulikuwa tunapata wakati mgumu. Unaona hii hapa. Hii nitoe maelezo. Ulioneshwa boksi, ulioneshwa maji, umeoneshwa yani kipimo kilivyo, na baada ya mtu kupima. Hivi vipimo natumiwa na watu. Kipimo hichi kilitumwa kutoka Mbeya. Sasa unaona tofauti, kanunua boksi lakini muda wa kuexpire uko tofauti. Vinakuwa vipimo 25, chupa linakuwa moja, na ukipima maji yake majibu yanatoka tofauti. Hapa inasoma negative, hapa inasoma hivi kama unavyoona, na hapa inasoma hivi. Ili tufanya tutafakari kwa kina, tuende kwenye kipimo aina nyingine. Kipimo aina kingine kwa kuona majibu yanakuwa tofauti. Na hii iliwakatisha watu tamaa sana. Iangalie vizuri hii picha. Ndio kipimo cha kwanza. Tulikuwa anapata mtu negative afu baadaye inarudia tena inakuwa positive. Imekwenda sana hivyo na watu wengi ikawakatisha tamaa. Lakini siku moja akaja kusikiliza upande wa wenzetu, wanasema ukishapima kwenye hichi lazima uende kwenye kipimo kingine Unigold ili ikakuthibitishie kuwa mtu huyu ni positive au sio positive. Tukaenda kwenye Unigold. Hii ndio Unigold. Ndio tunaambiwa kipimo kizuri ambacho kinatoa majibu mazuri na ndio kinathibitisha. Nami nikawaambia wateja wangu au watu wanafuata mawazo, hebu jaribuni kutumia Unigold. Na nilikuwa sijakifuatilia kwa undani Unigold. Siku moja ambao ni dada ambaye sasa hivi amekuwa negative na hali yake iko vizuri zaidi, alienda kununua boksi hili Kariakoo, akanunua akaja nalo. Tukapima vipimo viwili, majibu yakatoka tofauti. Nikamwambia hebu nenda na vipimo kwanza barazani nilale. Nikalala ndani ya masaa mawili, nilivyoamka nikamwambia leta tena hilo box. Nikamwambia acha tulisome kwa kina. Tukafungua vipimo viko 20, viko vipimo 20 ndani ya ile boxi, vipimo 20. Na hivi vipimo tukagundua expire date yake hii na expire date ya boxi iko tofauti. Expire date ya maji ya kupimia iko tofauti. Na maji ni madogo mno. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kama mtu amekusanya vitu ameweka sehemu moja wakati sio sawa sawa. Utaratibu unatakiwa expire date ya kipimo, expire date ya boxi, expire date ya maji iwe sawa sawa. Nikamwambia tuna mashaka na hichi kipimo kwa sababu muda wake wa kuexpire kipimo, muda wake wa kuexpire maji, muda wake wa kuexpire boxi uko tofauti, hata kama havijaonesha muda wake wa mwisho wa kuharibika. Kwa nini iwe kwenye boxi moja kuwe kuna hali tofauti tofauti? Nikamwambia na mashaka na hii kitu. Nikajaribu kununua boxi lingine, maskini binti wa watu kanunua boxi mbili ambao takribani 110,000. Nayo tukakuta hivyo hivyo. Nikatuma watu takribani watano kwenda kununua hizi boxi, tukakuta hivyo hivyo. Nikaambia majibu tunayopata hapa sio sahihi kwa sababu utaratibu wa boxi hauko sahihi. Alafu swali la kujiuliza, kwa nini maji hayatoshi kumaliza vipimo vyote? Nikafanya utafiti mdogo baadhi ya maabara, na bahati nzuri kuna daktari mmoja anasema maji yakiisha huwa tunachukua maji mengine tunapima. Ndio maana nasema ushauri kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vizuri usikubali kuambiwa tu kwa sababu huyu ni daktari. Hapana, hiyo ni afya yako. Na wanasema rafiki zangu wa Zanzibari, mzigo Kwa mwenzako ni mzigo wa sufi, ukiwa kwako ndo utajua uzito wa ule mzigo. Jaribu uhakiki we mwenyewe kweli tatizo hili unalo. Kwa hiyo nikamwambia hebu acha. Kwa hiyo nilikuwa na dada wawili ambao walikuwa wananivuruga sana kichwa, walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu, lakini vipimo vilikuwa vinatuangusha, kwa maana leo kinasema hivi, kesho kinasema hivi. Tumekwenda paka second line. Namshukuru rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma, aliniwezesha kwenda Zanzibar kulipa gharama ya hoteli na kila kitu. Tukaenda kutengeneza aina nyingine. Wakati nakwenda Kigoma tukampima ikawa negative. Nilivyorudi kupima mstari ukarudi upande mwingine. Sasa baada ya sister yule kuja pale ofisini kwangu, maktabani kwangu, nilivyogundua kuwa ni tofauti. Kwa hiyo nikamplease yule dada nikamwambia hebu niache kwanza tutafakari kitu gani cha kufanya. Nikajaribu kufanya mawasiliano na watu jirani zetu kutoka katika taifa la watu wengine hapo katika nchi za Afrika Mashariki. Wakanambia gharama zile, wananiambia gharama. Nikawasiliana na rafiki yangu ambaye yuko Iringa. Nikamwambia bwana lipia gharama hizi, na wengine wakachangia kama wawili ambao tayari pamoja na dada mwenyewe yule ambao alinifanya nifikirie, tukagundua kuna tatizo hilo ambalo kwa mtazamo wangu hili ni tatizo. Na nikaona wagonjwa wengi hata dawa hawasomi kuona muda wake ukoje. Leo atapewa ya kampuni hii, kesho atapewa ya kampuni hii, na hakuna maelezo ya kina. Nimpongeze dada yule kwa uvumilivu, na majibu yalikuwa kama yanavyoonekana katika kipimo chake jinsi kilivyo. Unaona hakikupi picha kabisa. Na hivi vipimo natumiwa mimi na watu marafiki zangu ambao nawashauri ili waondokane na mstari wa kwanza kwenda mstari wa pili. Nayo haionyeshi vizuri, inaonyesha picha tofauti. Nikamwambia basi lazima tujaribu kutafuta vipimo kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, tuone nao wanapima vipi, vipimo vyao viko vipi. Wale watu ambao niliwapeleka kwenye second line ambao aina nyingine ya dawa, tukaenda nikapata vile vipimo. Baada ya kuona upuuzi huu ambao mimi naona kama ni upuuzi, nikaenda kutafuta aina nyingine, nikapata aina nyingine ya vipimo. Kipimo nilichopata ni hichi hapa. Kina maelezo mafupi sana, kizuri sana, na kilichonipa matumaini na nikawapima wale wagonjwa ambao tuliwapeleka second line ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, unaliona hili boksi, muda wake wa kuharibika ndio muda uliokuwa kwenye pakti ya kipimo. Hii ndio pakti ya kipimo. Vipimo viko 25 kwenye boksi, na kila kipimo kina namna yake, kina mfuko wake huu wa kuweka, lakini kina pini yake, kina pamba yake, kina kila kitu chake. Unaona kuna kila kitu chake, lakini muda wa kuharibika, mnaita expiry date, muda wake uliokuwa ndani ya boksi, uliokuwa hapa, wote unafanana. Sasa kwa akili ndogo tu hata ya darasa la pili, boksi lenye aina expiry date tatu, boksi lenye kufanana, utachagua lipi? Mtazamaji, unaona ina bomba yake ya kutolea, kuchukulia damu, ina pini yake ya yani pini yake ya kutoboa utaweka, alafu haya ni maji yake, hii ni pamba yake. Na ukitizama muda wake wa kuexpire na muda uliokuwa ndani ya boksi na uliokuwa ndani ya karatasi, yote iko sawa. Tukawapima wale watu ambao tulikuwa tuna mashaka nao, kwa maana majibu yalikuwa tofauti tofauti. Kwenda kupima tukagundua ikatoka negative. Ikatoka negative. Tukapima mara ya pili ikatoka negative. Na hata ule dada wa mwisho ambao kidogo ilikuwa inasumbua sana, ambao anaishi katika mkoa wa Tanga, nafarijika asubuhi wakati nafikiria namna ya kutengeneza ya kutoa ushauri wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ushauri wangu ukumbukwe ni nukta moja tu. Utapokwenda kupima, uhakikishe kile kipimo, expiry date ya maji, expiry date ya kipimo, expiry date ya box inafanana. Asikudanganyi mtu tu kavaa tai au anazungumza Kiingereza akakupima, atakuingiza kwenye Maisha ambayo sio rafiki. Tulivyokwenda kuwapima watu muda mchache sana, siku 25, siku ngapi, hawa ambayo dada huyu amenivumilia takriban mwezi siku 50, 50 na ni miezi mitatu, ni mwezi, ni takriban miezi minne, tumekwenda kupima negative safi sana. Kwa hiyo vipimo vina changamoto hiyo. Kwa hiyo ni vyema unapokwenda sehemu ya vipimo ukapima ukapewa majibu yasikupe yakakuhamasisha au yakakufanya uhamaki. Kuwa mpole, jaribu kutafuta kipimo ujue kina uzima kiasi gani. Ukipata kipimo kizuri ambacho unaona ni kizuri, majibu yatakayokupa yapokee na hakuna wasiwasi yote. Tuna ufumbuzi wa kuondoa huu mstari wa kwanza na utabaki mstari huu. Acha zile porojo, mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni ufinyu wa kufikiri. Tunaonesha ni namna gani tunavyokwenda kuleta mafanikio na kupata mafanikio makubwa baada ya kuendelea kufanya uchunguzi. Nimejaribu kuwasiliana na madaktari wengi, hata rafiki yangu mmoja Tabora anaambia, bwana, sisi huwa hatuchunguzi, sisi huwa tunapima tu na tunatoa majibu. Sasa inaonesha watu wengi wanaweza wakaambiwa ni wagonjwa, kumbe si wagonjwa. Kwa hiyo naomba nieleweke, dhamira ni kuwakumbusha Watanzania au wasiokuwa Tanzania. Ukiambiwa, ajisemea mwanasiasa mmoja, komredi mmoja, changanya na zako. Jaribu kuchunguza kile unachoambiwa, ukweli wake ukoje. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa watu wale ambao waliokutana na changamoto ya vipimo ambavyo nimevionyesha kwenye wakati naelezea katika kipindi hichi ambacho nafafanua kwa nini tuliamua kwenda kutafuta nchi ya nje vipimo na majibu tunaopata. Na safari yangu haijafikia hapa tu, hata hivi naendelea kuvifafanua, lakini napata matumaini kwa sababu muda wake uko sawasawa na kampuni inayotengeneza hivi iko wazi na ni kampuni nzuri na inatoa kitu kizuri kutokana na upangilio wake. Inawezekana kampuni zingine zina changamoto hiyo, kwa hiyo wakiona kipindi hichi wanaweza wakajifunza, lakini dhamira ni kukwambia wewe Mtanzania au Afrika Mashariki, jaribu kuchukua kitu kiko ndani ya muda na kina uhakika, ili majibu utakayopata yawe ya uhakika. Ndio dhamira kubwa ya kuleta darasa hili kwa Watanzania. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa yule aliyoathirika, ni ushauri wangu kwa yule bado hajaathirika, kwa sababu kuna namna mbili. Kama hujaoa na unapotaka kuoa lazima utakutana na changamoto hii. Siku hizi lazima ukapime, na utapokuwa mjamzito, unapotaka kwenda kujifungua, utapoanza kliniki lazima ukapime. Kwa hiyo kuwa makini, usikubali kuambiwa tu, jaribu kuwa na uhakika kile kipimo kina ubora kiasi gani. Kuna udhaifu mkubwa sana, kama nilivyosema, rafiki yangu daktari anasema kwenye Unigold ikiwa maji yamekwisha unachukua maji ya kipimo kingine, wakati sio sahihi. Lakini jiulize kwa nini maji ni madogo mno, vipimo ni vingi sana. Na nilifundisha kipindi kilichopita, ukichukua tonye moja la maji haisukumi hata ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, haisukumi hata kidogo. Kwa hiyo utajikuta lazima uongeze maji tonye 2 au 3 au 4. Sasa kupata uhakika, ukishaona vipimo vyote viko sawa, ni vizuri ukawa na uhakika zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa marafiki zangu ambao wale waliokata tamaa kwa sababu ya changamoto ya vipimo, ambao bado hawajakata tamaa kwa sababu ya changamoto ya vipimo, ombi langu ni moja. Kipimo unachotaka kupima lazima ujue maji yake, boksi lake na kipimo chenyewe kipo ndani ya muda. Kikipishana, tafadhali usinitumie. Niambie TR Msigwa, nimepata hasara, nimenunua kipimo ambacho sipo. Na watu wengi wanaokwenda kununua Kariakoo wanaambiwa, bwana wewe usio na wasiwasi, kiko ndani ya muda, kiko vizuri. Unanunua, unakuja kupata changamoto. Kama kwangu nitakwambia situmii kipimo ambacho maji yana expire date yake, kipimo kina expire date yake, box ina expire date yake. Situmii kipimo hicho. Kwa hiyo kuna kila sababu ya msingi ya wewe kutafakari na kuchukua hatua. Watu wangu sasa ambao nawashauri watumie kampuni hii, kwa sababu uhalisia huu unakupa Matumaini au imani kuwa maandalizi yako mazuri, lakini muda uko ndani ya muda, kiko ndani ya muda, lakini kila kitu kimefungwa kwa uadilifu mkubwa kuliko vile vinaosukumwa kuweka sehemu moja. Naamini sasa sina mtu tena ambaye alikuwa anafata utaratibu hajafanikiwa. Ni yule binti wa Tanga, na yeye nimemtumia kipimo hichi, amepima, majibu yamekuwa mazuri, amekuwa weak, na jitahidi kumwagizia kipimo hichi kati ya Jumamosi au Jumapili tutapima, alafu tutaonesha sasa tokea tuanze kipimo tulikuwa tunapima Unigold, kipimo tulikuwa tunapima hivi vingine, tutaonesha historia yote ya vipimo vyake na tutaonesha alivyopima hivi na majibu yake yakoje. Mungu akitupa uhai, siku ya Jumapili tutaonesha, au Jumatatu tutakuwa tumeshapata taarifa sahihi au kuonesha kipimo cha mwezi wa kwanza, cha mwezi wa pili, na tutaonesha majibu yake. Nitakuwa nimeshamwagizia, naamini siku ya Jumapili vitaingia nchini hapa, na vikiingia tutamwagizia Tanga. Akishavipata, na imani kati ya Jumatatu au Jumanne tayari atakuwa ameshanitumia majibu, na nitaweka wazi kuanzia tarehe ya kwanza hadi tarehe ya mwisho na kuonesha ubora na vilivyopakiwa vipimo vya Tanzania na ubora na vilivyopakiwa vipimo vya nje. Lengo ni nini? Ni kumuondolea hofu mtu anaoishi na maambukizi ya virusi vinaita ukimwi, na kuthibitisha ile kauli yangu kuwa tulichokitengeneza dawa ya 4A9 na 4A5, silaha mbili zinamfanya mtu kuwa huru. Naamini leo naweza nikakata keki ya mtu ambaye nimeshamtengenezea second line, na leo kipimo kinasoma negative safi sana, kwa maana ukiweka damu hapa haichori huu mstari ambao uko kwenye T, inakuja kusimama kwenye control na kuonesha kabisa mtu huyu yuko sawa sawa, hakuna alama. Kwa maana hiyo tumeweza kuondoa, tumeweza kukata mawasiliano kwa kuisafisha damu. Ndio maana dawa haionyeshi zile antibody. Antibody zinomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, haionyeshi kwa sababu dawa alotumia ya 4A9 na 4A5 imeisafisha damu, na ndio maana imepita na imekuja kuandika hapa negative. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyafanya haya. Ushauri wangu naomba mufanyie kazi. Tunakaribisha maswali yoyote yale wakati wowote, na nitoe challenge kwa mwanachuoni yoyote, awe profesa au master au degree yoyote yule. Mimi nasema kuishi bila mstari mmoja imewezekana. Na wewe unasema kama haiwezekani kwa kusema mtu akipata antibody zinabaki kuwa kama memory katika mwili wa mwanadamu, haifutiki. Karibu mezani tukueleze na tukuelimishe na tukuoneshe namna gani mtu ukiwa positive unaweza ukawa negative. Ile maana kusema eti memory haifutiki utabakia kuwa positive, hicho kitu hakipo. Na kama una taaluma hiyo, una uwezo huo wa kuweza kuchallenge, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Tafiti yangu inaonesha mstari miwili, mmoja unaondoka wa positive, unabaki wa negative ambao ni control. Kwa hiyo kipimo kinachokuja tutaonesha huyu dada wa Tanga ambaye ndio alikuwa dada wa mwisho kwa wale waliokuwa wananifuatilia. Kila kukicha anafuatilia TR Msigwa hali ikoje, na namshukuru na nimpongeze. Kwa hiyo nimefurahi sana leo baada ya kuona wa kwanza aliyokuwa Dar es Salaam amemaliza, wa mwisho ambaye yuko Tanga naye yuko wiki, naamini mpaka Jumanne tutamuondoa kwenye kundi hilo na yeye awe huru kuolewa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.